Watu wangu wa Katoro, narudia tena, nyinyi mnaojiita matajiri wa Katoro, niwaambie hivyo vitu mnavyovifanya vilishafanywa na matajiri wa Dar es Salaam, hasa Waarabu, miaka 10 iliyopita. Mtu kama mimi siwezi kusema Katoro kuna matajiri. Miaka 10 iliyopita Waarabu walikuwa wanafanya hizo sherehe, kuwaita wasanii sebleni kwao, kuwatunza mahela, kuwafanya nini, miaka 10 iliyopita. Alafu tena Waarabu wa Katoro wote mnaonyesha video mpo barabarani na magari. Tuonyesheni mnapokaa, majumba yenu mnayokaa. Tuonyesheni majumba yenu mnayokaa. Mimi hapa nipo kwenye kasri la bilioni 1.3. Kwa sababu kila tajiri wa Katoro anatuonyesha yupo na gari barabarani. Mtu wa Geita yupo na gari barabarani. Nyinyi mnalala kwenye magari? Mnalala kwenye magari? Tuonyesheni majumba yenu. Niliposti mwezi wa Ramadhani jumba la tajiri yangu, mliliona lile. Sasa tuonyesheni nyumba mnazokaa. Mna nyumba mmeweka mabati marefu kama godown, alafu mnajisia matajiri. Nimepita mi Katoro, Geita, mabati nyumba zenu mabati marefu kama godown. Mabati marefu kama godown. Jengeni nyumba, rooftop unaweka zege ile kule. Oh, Katoro kuna matajiri. Matajiri mnashinda barabarani tu. Yaani matajiri mpo barabarani. Kwenye barabarani na kwenye kumbi za harusi. Barabarani kumbi za harusi. Tuonyesheni mnapolala. Tujue nyinyi matajiri mnaweza kushindana na matajiri wetu huku. Ni vipi? Takushindana na tajiri Mtata, mnamjua ni tajiri Mtata? Mnamjua tajiri Mtata? Miaka 10 iliyopita ndio alikuwa anafanya huo ujinga. Nyinyi miaka ndio sasa hivi, karne sasa hivi mnafanya huo ujinga. Unaangusha hela. Zimepita na wakati hizo. Jitafuteni kwanza. Umepata dhahabu yako kilo 1 sijui unatamba. Jengeni nyumba kwanza tujue mnalala wapi. Kama kuna Katoro tajiri anaweza kujenga nyumba kama hii hapa. Mtaji hapo, mmention hapo juu. Wewe tajiri unajitaji, tajiri unajiita jina la tajiri wa da, eti huyu ni GSM wa Katoro. Wewe unamjua GSM? Put some respect. Pumbavu.
Nataka niwaambie kwamba mmeanza kuzingua. Ulishie kuona wapi mimi nipo na watoto wa tajiri na wakandakanda naambia, "Hey, tulia tulia niokote." Ulishie kuona wapi? Eh? Kingine labda niseme tu kweli. Unasema kwamba sijui eti oh, hayo mambo unafanya kanda ya Ziwa wamefanya Waarabu miaka 10. Kumbe wamefanya Waarabu wala hawajafanya Watanzania. Tunajua sisi tunafikia tujua magari unaongelea Masaki ni ya Waarabu, ni ya Wachina. Kwani mnamiliki nini nyie? Nitolee hata mmoja mbongo kwa Dar es Salaam anamiliki hizo hizo. Kama sio za mchongo zinapita kwa za magendo za kodi hizo. Mnatoa South Africa, nafikiri hatujui. Eh? Sisi tunawasaidia maisha na mmejaribia ugari. Mmejaribia ugari. Nyie nao matajiri wao kanda ya Ziwa, mkifika ndani najua wanavyokomba komba. Mkiwapa hela tu wanakula kona. Mnaenda kusema pembeni. Sasa ni hivi mmejiharibia. Kanda ya Ziwa ni ulaji wenu. Haya, mimi huyu hapa nafura. Tajiri gani hata Dar es Salaam anaweza kujitokeza sema nimemwokota hata 100? Ajitokeze, najiamini. Show nyingi zinapigwa. Wapi amsaidie hata watu. Mnasema mna hela. Hizo ni nyumba zimekaliana au ni gorofa hilo? Anajua gorofa huyo. Hizo ni nyumba zimekaliana. Tajiri gani anaishi umbali na kama una hela ukae Masaki hapo. Unafikiri hatujui Masaki hiyo ni Wachina, wananunua Wachina. Mbongo ajitokeza mmoja sema na kama Masaki. Nafikiri hatujui. Matajiri zangu wakanaziwa wamenunua majengo mengi sana. Wanunua majengo si Masaki wapi huko Kigamboni, hiyo yote Sinza, Sinza yote hiyo. Wadada walioko mjini wote hao. Waulize wametoa wapi mitaji? Au niseme waulize wametoa wapi mitaji hiyo? Si kanda ya Ziwa. Hawa masaa wenu wa kike hao waulizeni. Matajiri wa huku wana hela kweli za kweli. Wanatumia hela reals. Sasa wewe unasema eti oh, wamenunua si magari gani? Hayo magari sio ya kweli, ni ya Waarabu. Mnaenda kuwachezea watoto wa Waarabu nyumbani hivi. Nye, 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 nye. Wanawapa 200,000, wanawaambia rudisha laki. Hiyo ni nauli, nenda. Mtanikosea.